Kwa sisi wakulima ni fursa kwamba kile ambacho tumekiona, kile ambacho tumejifunza shambani pale, basi tuweze kukichukua na kuweza kutumia katika mashamba yetu. Wakati umefika kwamba vitalu vyetu tusipande chini. Mbegu sasa hivi ni ghali na zinahitaji uangalifu. Tusipande chini, tunapoteza mbegu nyingi, tunapoteza pesa nyingi. Mbegu sasa zipande vitale vya juu na tupande kwenye trays.
Lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba fursa za kiuchumi zinaongezeka kwa hawa wadau wote. Zile teknolojia ambazo zitakufanya uongeze uzalishaji shambani, ambazo zitaangalia hali halisi ya mabadiliko ya hali ya hewa, hizo ndio teknolojia ambazo tunazisisitiza ziende zikatumike.
Swala zima la uzalishaji inaendana na soko. Kwa hiyo kwa vile sisi tuna mbegu bora na tunawapa taaluma bora, uzalishaji bora, wakulima wanahitaji kule mazao bora. Kwa hiyo tukipata mazao bora tunahakikisha kwamba soko litakuwa ni kubwa kwa wakulima.
Kuna mbegu za kienyeji ambao wanahangaika nazo wakulima hawapati faida. Kumbe kuna mbegu bora zimeboreshwa, unaweza ukavuna kwa muda mrefu kwenye nyanya chungu hizi kwa hizi. Na kwa hiyo ina uwezo wa kuvuna hata miezi 6, tofauti na mbegu za kienyeji. Mbegu za kienyeji unaweza kuvuna kwenye miezi miwili mitatu ikakatika.